Maisha yako na maisha yangu, ukiitwa Mkristo, hebu acha hizo mila desturi ambayo Pastor Semgasa anatufundisha hapa. Uking'ang'ana nazo unakuwa mkaaji, wakati Yesu amesema sisi sio ulimwengu. Kama wewe ni mgeni na msafiri, hautafanya maisha yako ya ndoa kama wengine. Ndiyo, ni kweli sherehe zetu hazitafanana na wao. Kila mara ukienda leo, imekuwaje Dar es Salaam hawawezi kumaliza sherehe zao mapema, eti kwa sababu wakazi wanakuja masaa ya saa 2. Yaani ulimwengu umeingia kwenye kanuni na kanisa la Bwana, hata kama hawawezi kujifunza kwetu, dunia imeingia kwenye kanisa. Kutana nao kwenye sherehe. Sijawahi kuona eti watu wakifa wanaozungumza hapa na wapiga kinanda ni wa kanisa, kwaya ni wanaimba kanisa, lakini wanapooa na kuolewa anaitwa MC kutoka kwingine. Yaani kanisa zima hakuna anayeweza kusema juu ya harusi. Wapagani waliosheheni kwenye kanisa. Yaani ina maana wapagani wanajua kusherehesha mikutano ya watu wa Mungu kuliko wanaokwenda Yerusalemu. Na wanafanya wanaofunga ndoa na hao wazazi wao, na wanajina wanaita wanakamati. Tatizo ni wajumbe. Laiti vijana ambao hawajaoa na kuolewa hapa wange step out. Step out. Uwezo ukawa umekaa hapa na suti yako na shera, mpaka anakuja mtu eti anakuja msemaji na sio mshiriki wa kanisa hilo. Sio kwamba watu hawawezi kusema hapa, ni hali ya kidunia imeingia kwenye kanisa, upagani katika vazi la Ukristo. Faith stands out. Na tumealika ndugu na jamaa waje waone watu wa Mungu wanavyoimba. Kwa nini wasiimbe kwaya kwenye harusi? Why? Kama hizo nyimbo haziwapatii furaha, why are you singing in the church? Leo tunaimbia hizo nyimbo za ovyo ndani ya kanisa leo. Na watu wanaosimama na kushika mic kwenye ukumbi, na mchungaji amekaa hapo na mzee wa kanisa, unawaalika waje ili uwachafue. You cannot proceed in that faith. Ndio maana vilio vya ndoa haviwezi kukoma, kwa sababu tunayakoroga wenyewe.